Je, umewahi kuona jinsi baadhi ya watu wanyofu zaidi katika imani yao, wale wanaonyesha tamaa kubwa zaidi ya Mungu, ni wale ambao wanapambana zaidi na majaribu mazito na yenye uchungu? Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Kati ya dhambi nyingi sana, tamaa inaonekana kukwama katika nafsi kama mwiba usioonekana, mgumu kuondoa, hata kwa maombi, kufunga, kujiweka wakfu na machozi. Kwa nini? Miongoni mwa waumini wengi wanaomtafuta Mungu, kuna wengi wanaobeba kimya kimya mzigo ambao hakuna anayethubutu kuungama. Ukweli ni kwamba kuna vita iliyofichwa ambayo wengi huepuka kukabili, na inahusiana moja kwa moja na wale ambao wamechaguliwa na Mungu kubeba kitu kikubwa, kitu ambacho kinapita zaidi ya wao wenyewe. Vita hivi ni vya kiroho, vya kimya kimya, vya faraghana, mara nyingi vinaharibu sana. Na ni juu yake kwamba tunahitaji kuzungumza leo. Mapambano ambayo karibu wateule wote wanakabiliwa, lakini kwamba wachache wana ujasiri wa kukiri. Tangu nyakati za Biblia, pambano dhidi ya tamaa na tamaa za mwili vimekuwa vita vya mara kwa mara kati ya wale wanaobeba kusudi la kimungu. Daudi, mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu mwenyewe, alianguka. Samsoni, aliyepakwa mafuta kwa nguvu zisizo za kawaida, alianguka. Sulemani, mwenye hekima kupita wote, naye akaanguka. Na ikiwa watu wenye uhusiano huo na mbinguni walikabili vita hivi, kwa nini unafikiri ungeepushwa nayo? Ukweli ni kwamba kadiri mwito unavyokuwa mkubwa ndivyo moto unaojaribu kuwateketeza wanaobeba unakuwa mkubwa zaidi, sio juu ya adhabu, lakini juu ya nafasi ya kiroho. Unapoitwa na Mungu kugusa maisha, kubadilisha mazingira, kuvunja laana na kuachilia maneno yenye kuleta uponyaji, moja kwa moja unakuwa mlengwa wa thamani ya juu katika ulimwengu wa kiroho. Adui hawekezi sana kwa wale wasiotishia mipango yake. Hapotezi silaha dhidi ya wale wanaoishi kwa raha. Haya ndio sababu wengi wanaoishi mbali na Mungu wanaonekana kutembea huru kutokana na majaribu makubwa, huku wateule wanakabiliwa na dhoruba za ndani zenye nguvu sana hivi kwamba hawawezi kuzieleza. Nguvu ya mapambano ya kiroho inahusishwa moja kwa moja na ukuu wa kusudi lake. Na tamaa, kati ya silaha zote, ni mojawapo ya ufanisi zaidi katika kujaribu kuwapotosha wale walioitwa kutoka kwenye njia. Sio kwa sababu ni dhambi kubwa zaidi, lakini kwa sababu ni moja ya dhambi za kimya, za ndani na za aibu zaidi. Inafanya kazi katika siri, kulishwa na ukimya, hatia na aibu. Na hivyo inakuwa na nguvu kutawala akili, kupotosha utambulisho na kudhoofisha mamlaka ya kiroho ya wale waliumbwa kutembea katika ushindi. Lakini hapa ndio ufungo. Kile kinachoonekana kama udhaifu kinaweza kuwa ushahidi wa wito wako. Hupigani kwa sababu wewe ni dhaifu. Unapigana kwa sababu umechaguliwa. Mungu hashindwi na majaribu yako. Yeye si kashfa na maporomoko yako. Anajua mwili wako, nafsi yako, makovu yako na umbali unaoweza kufika. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kukaa chini. Na hivyo ndivyo hasa adui anataka. Kwa wewe kufanya makosa, kuanguka, kwa kukataliwa, kwa wewe kuhusisha mapambano yako na kutostahili. Lakini Mungu hafikiri kama wanadamu. Hakati tamaa na wewe kwa sababu umeshindwa. Anaendelea kukuamini kwa sababu alikuchagua, akijua vita vyote ambavyo ungekumbana nazo. Tamaa inakuwa na nguvu sana inapolishwa kwa siri, unapoteseka kwa ukimya, ukiamini kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kuelewa, kwamba kila mtu karibu na wewe ni safi, kwamba wewe tu hubeba mwiba huu. Lakini hata Paulo, mtume kwa mataifa, alikiri katika barua yake kwa Wakorintho kwamba alikuwa na mwiba katika mwili wake. Alisema kwamba mwiba huu ulikuwa mjumbe wa Shetani aliyewekwa pale ili kumnyenyekea. Na ingawa alimwomba Mungu mara tatu aiondoe, jibu la mbinguni lilikuwa, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hukamilishwa katika udhaifu. Ikiwa hata Paulo, pamoja na maono yake yote na mafunuo, alipaswa kuishi na maumivu ya kimya, kwa nini unafikiri kwamba mapambano yako ni ishara ya kushindwa? Labda ndicho chombo haswa ambacho Mungu anatumia kukuweka Tegemezi kwake, mbali na kiburi, usikivu zaidi kwa sauti yake. Tatizo la tamaa sio tu tamaa yenyewe, ni kile kinachoiba. Inaiba ukaribu wako na Mungu. Inaiba ujasiri wako katika maombi. Inaleta aibu ambayo inakuzuia kutoka kwa ushirika. Kinachafua mawazo yako na kudhoofisha ujasiri wako. Ndio maana Mungu anachukulia swala hili kwa uzito sana. Si kwa sababu anataka kukutawala, bali kwa sababu anajua ni kiasi gani inaweza kuharibu kutembea kwako. Paulo aliandika kwamba wale wanaotenda dhambi ya zinaa dhidi ya miili yao wenyewe. Na mwili wako, kulingana na Biblia, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, tamaa sio tu swala la tamaa, ni swala la kusudi. Inajaribu kubomoa hekalu ambamo Mungu anataka kukaa. Na unapoelewa hili, vita hubadilika. Unaacha kuiona kama jaribu la peki na kuanza kuiona kama makakati wa vita. Habari njema ni kwamba ushindi unawezekana, lakini inaanza na ukweli, pamoja na mwanga, pamoja na kukiri, pamoja na mazingira magumu. Kadiri mapambano yanavyobaki yamefichwa, yanakuwa. Lakini inapoletwa kwenye nuru, inadhoofika. Kukimbia tamaa sio udhaifu, ni hekima. Kuepuka vichochezi, kutafuta msaada, kujizungusha na watu waliokoma, kuchimba ndani kabisa ya neno, kufunga, kuomba kwa bidii, kujiinua baada ya kuanguka. Haya yote ni sehemu ya safari. Hakuna formula ya uchawi, lakini kuna mchakato. Na mchakato unahitaji uvumilivu, uvumilivu na neema. Dhahabu husafishwa tu inapopita kwenye moto. Pedali za thamani zaidi zinakabiliwa na joto kali zaidi. Mungu hakuchomi, anakufinyanga. Anatengeneza ndani yako tabia inayohitajika kubeba kile atakachokikabidhi mikononi mwako. Na hii inatia ndani kujidhibiti, utakatifu na uvumilivu wa kiroho. Kila wakati unapochagua kutii, hata wakati mwili wako unapiga kelele, roho yako inakuwa na nguvu. Kila anguko ambalo unashinda kwa toba ya kweli na nia ya kubadilika inakuwa tofali katika ujenzi wa ushuhuda wako. Na ushuhuda wako, oh, una nguvu. Ufunuo unasema kwamba watakatifu walishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa maneno mengine, hadithi yako iliyo na alama ya vita na ushindi itatumika kuwaweka huru wengine. Eneo ambalo umeteseka zaidi linaweza kuwa eneo ambalo utawaweka huru watu wengi zaidi. Ambacho adui alijaribu kukitumia kukuangamiza, Mungu atakibadilisha kuwa silaha yako. Lakini yote huanza na ufahamu kwamba hauko peke yako, kwamba mapambano yako si ya kupotoka, kwamba wengine wanakabiliwa na kitu kimoja, kwamba hata watu wakuu wa Mungu wamekabiliana nayo, na kwamba jambo muhimu zaidi sio kuanguka kamwe, ni kuamka kila wakati. Ikiwa unasoma hili na unakabiliwa na tamaa, nataka kukukumbusha jambo moja. Bado umechaguliwa. Mungu bado ana mipango na wewe. Hadithi yako haijaisha, aibu haikufafanui. Damu ya Kristo inatosha. Mapambano yako hayakuondolei sifa, yanakutayarisha. Na ikiwa utaendelea, usipokata tamaa, ukiishikilia neema, utashinda. Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hiyo inua kichwa chako juu, tafuta msaada, omba hata wakati haujisikii, soma neno hata kama linaonekana kuwa kavu, sifa hata kama hujisikii chochote. Kwa sababu imani haitegemei hisia, inaendeshwa na imani. Na usadikisho wako ni huu: Mungu alikuita, Mungu alikuchagua wewe, naye ataimaliza kazi njema aliyoianza ndani yako. Andika nimechaguliwa, ikiwa unaelewa kuwa mapambano yako sio mwisho, ni mwanzo wa ushindi mkubwa. Subscribe ili uendelee kupokea maneno yanayokukumbusha wewe ni nani ndani ya Mungu. Kwa sababu mwisho ambapo adui amepanga kushindwa, Mungu anaandika ushuhuda wako wa utukufu.